Tupo Morogoro, mji kasoro bahari. Waswahili wanasema kwamba mwanamke ukimwezesha wanaweza. Ni Tevida Mswazi, leo niko Morogoro, mji kasoro bahari. Tumezoea kwamba kumuona mama lishe akiuza biashara yake katika kibanda ama katika flemu ambayo amekuwa amepangisha. Leo niko Morogoro na nimekutana na bidada hapa ambaye anatembeza biashara yake kwa tololi ambayo ukienda kwake unapata chai, unapata uji, unapata maharage, lakini hata scones. Bidada ameamua kujishughulisha, lakini pia biashara yake hii ameamua kuitembeza kwa kutumia tololi, sio kuweka kibanda. Tutazungumza naye mengi na kufahamu mengi. Leo Vida niko Morogoro jamani, nimekutana na bidada. Mambo mzima?
Poa. Wa afya.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema Pascali Kesi au Mama Hope.
Mama Hope, kwanza hongera kwa kitu ambacho umekifanya. Mimi kimenivutia kama Mswahili. Ni kwa nini umeamua kufanya hivi na kwa nini ukuweka labda kibanda ama kukodisha flame?
Kwanza nimeepuka gharama za biashara kwa sababu biashara yangu si ndogo wala si kubwa. Kupanga frame ni gharama, lakini nimetengeneza tu one time moja kitololi na miaka 4 na hichi kitololi.
Ndani ya miaka 4 unatembeza hii biashara yako na unaendesha maisha yako kama mama. Una watoto wangapi kwanza tunataka tufahamu?
Mimi na mtoto mmoja. Ndio.
Ni nini ambacho labda ulikiona na ukasema hapana, siweki kibanda, acha mimi nitembeze biashara yangu kwenye tololi ambayo inapatikana kwenye kibanda ambacho labda unaweza kwenda kwa mtu ambaye yuko mtaani na ameamua kukodisha flame?
Kwanza mimi ni mpenzi sana wa kusikiza redio tofauti tofauti. Of course idea hii niliipenda kutoka kwa Marehemu Ruge. Alikuwa kwenye kipindi kile cha fursa, alikuwa anasema tuje tofauti. Katika kumaster niliona kwenye urembo sipo. Yaani kote kote nilijikuta sipo, nika choose kufanya biashara ya chakula. Katika biashara ya chakula nika choose biashara ya asubuhi, ambapo mtu asubuhi ataamka, atataka kufungua kinywa na mishe nyingine zikaendelea. Kwa katika kusema mje kitofauti, nikasema haina sababu ya mimi kwenda kukodi. Sisi kwetu kuna frame ambapo ningekodi ni bure, lakini nikasema hapana, mtoto kwa mama hakui. Nikaamua kutoka barabarani.
Kama mtoto wa kike unapigana, ni changamoto gani ambazo labda unakutana nazo katika biashara yako?
Zipo, kuna kudharauliwa, kudhulumiwa na changamoto nyingine ambazo ni kawaida kutokea kama msichana, kama mama. Kila mtu akikuona mwingine anakutamani kwa sababu ya biashara. Anasema huyu mtu nikienda nikiishi naye itakuwa hivyo, lakini yani ni kawaida kwa sisi kukutana na hivi vitu.
Biashara yako hii unafanya tu ni asubuhi ama na jioni pia unaifanya hii biashara?
Hii biashara kwa sasa ni asubuhi, ila kwa miaka kama miwili nyuma nilikuwa nafanya asubuhi na jioni. Na niko kwenye plani tena ya kuanza biashara yangu ya jioni ambayo nilikuwa natembeza kongoro.
Kwa jioni pia kumbe ulikuwa unatembeza kongolo. Kwa nini umeacha? Yaani changamoto gani labda ulikutana nazo?
Niliacha chupa zangu zilipasuka. Siku narudi nyumbani nilikuwa sijafanya, yani kwa sababu ni mgeni, nilikuwa sijui kama hichi kitoleo kinatakiwa kufanywa service. Kwa nilikuwa sijafanya service ya muda, kumbe kuna vitu vilikuwa vinalika taratibu taratibu. Narudi kuna mteremko, nashuka tu. Tairi likaacha.
Labda na huwa unatembea umbali gani labda katika biashara yako hii kutembeza, labda kwa siku labda huwa unatumia labda umbali kiasi gani?
Yaani nimepambana sana dakika 30. Nimetembea mwendo wa kurelax dakika 45. Basi. Hiyo ni kwenda na kurudi.
Na hapa tulipo labda ni sehemu gani? Morogoro sehemu gani?
Hapa natoka hapa chini naenda sehemu moja hapa Nane Nane ambako zinapaki lori, bajaji na watu wanapita pita, nini barabarani.
Kutoka hapa mpaka Nane Nane labda nauli kwa bodaboda ni kiasi gani?
1000.
Lakini wewe mtoto wa kike unapambana, unatembea kwa mguu, unatembeza biashara yako.
Kabisa.
Mimi nakushukuru sana kwa muda wako. Bwana, bidada anajishughulisha na uuzaji wa chakula. Kama unavyoona kwamba ametembeza biashara yake, ameamua kujibrandi, hajaweka kibanda kule barabarani, ameamua kufanya mambo yake. Kuna maji ya moto hapa. Haya hapa kabisa, unaona maji yanachuruzika. Ni ya moto kwa sababu mimi niko hapa na kushuhudia, lakini pia kuna skonsi, kuna maharage, kuna Uji, kuna tangawizi, kuna maziwa. Hongera sana Mama Hope, endelea kwa kupambana. Yuko smart, yuko vizuri. Mimi naitwa Vida Mswazi tu, nilikuwa ni mwasilishaji kutokea huku kwetu Uswahilini. Leo tuko Morogoro, mji kasoro bahari. Huku ndipo sisi Waswahili tunapotokea, na Mswahili huwa akiwezeshwa huwa anaweza. Mama Hope, kapambane bwana, siku ni njema. Nyuma ya kamera yuko director Alon, ndo anasababisha mchongo mzima. Good day.